Naam, pamoja na mambo mengine pia kama nilivyokwisha kueleza awali kwamba tutaendelea kupiga story wakati tunaendelea kumsubiri SABASITA ambaye ndio mgeni rasmi kwa siku ya leo, ambaye ni siku yake ambaye amejiandalia kufurahi na rafiki zake hapa. Hapa ninaye dada Siska, atatuambia ni kwa namna gani siku ya kwanza kukutana na SABASITA ilikuwa ni wapi. Habari za sasa?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Hebu tuambie, kwa mara ya kwanza kukutana SABASITA ilikuwa ni lini?
Nimekutana naye miaka kama miwili iliyopita.
Ulimsikia kabla hapo SABASITA, na kilichokufanya labda uvutike kuwa kufuatilia habari zake au jinsi mlivyoweza kushirikiana naye kwa kipindi ambacho amekuwepo hapa, ni vipi hasa ambavyo unaweza ukavikumbuka leo mnamwaga?
Mimi SABASITA nilimfahamu kabla sijamuona, kutokana na watu wa Kiteto walivyokuwa wanaongelea jinsi alivyokuwa pamoja na kazi yake, lakini pia alikuwa ni mtu wa jamii sana, anapenda watu na alikuwa pia ni mtu wa haki, hivyo watu wengi walikuwa wanampenda, na ndio maana hata leo umeona hawa ni marafiki tu, kwamba pamoja kwamba alikuja kikazi, lakini amejengea marafiki ambao wameona ni vyema kumuaga, kwamba baada ya yeye kuhamishwa, ili ajue kwamba kile kitu alichokiacha hapa ni kitu kikubwa sana kwa wana Kiteto. Kwa hiyo hata anapoenda kule basi akakifanye kama alivyofanya hapa Kiteto.
SABASITA ninachofahamu kwanza ni mchapakazi, lakini ni mtu anayependa watu, lakini pia anawapenda sana vijana.
Pia alikuwa ni kiongozi katika wilaya yetu ya Kiteto na sasa hivi amehama.
Yaani kwa jinsi alivyonyoa.
Kwa jinsi alivyonyoa.
Yani
Unahisi amenyoa staili ya mchezaji gani wa hapa Tanzania?
mimi sikumbuki vizuri, lakini jinsi alivyonyoa inafurahisha.
Shukrani zetu kwa baba yetu, kaka yetu SABASITA. Awali ya kwanza tumshukuru Mungu. Neno la Mungu linasema katika Zaburi ya 133 mstari wa kwanza, ni vema, inapendeza ndugu akikaa kwa umoja, kwa upendo.
Gwaride moja muhimu sana kwenye nchi hii aliliendesha SABASITA kuonyesha askari wa zamani kabla ya uhuru walikuwa wanaendeshaje shughuli zao. Wengine kama mfuatilii zinazofanywa za kitaifa kwenye nchi yetu mnaweza mkawa mjui. SABASITA alipewa nafasi ya kuendesha gwaride la askari wa mkoloni kwenye nchi hii.